Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Baba mwema, nalibariki jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Utukufu na heshima vina wewe. Umekuwa mwema mno Mungu kwenye maisha yetu, huduma zetu, na kwa kila ambacho tunaweka mkono kukifanya umekibariki. Umetuokoa Mungu kutoka kwenye kila namna ya kazi za adui, na nafsi zetu zinajua sana ya kwamba Mungu sisi tu watu huru, mbali kabisa na kazi za shetani. Umemseta chini ya miguu yetu upesi. Umetuweka, umetuketisha katika kiti kimoja ambacho ameketi mtoto wako, mwanao pendwa Yesu Kristo. Na kwa ajili hiyo Mungu mtakatifu, hatuachi kukuabudu, hatuachi kukushukuru, hatuachi kuliitia jina lako. Asante kwa ajili ya mkesha huu. Uko hapa Mungu kusikia maombi yetu tangu tunavyoanza mpaka tutakapokuwa tunamaliza majira ya saa 9 mahali hapa. E Bwana Mungu mwema, tumesoma maneno yako matakatifu. Kwa Roho yako Mtakatifu tusaidie kufafanusha. Imeandikwa, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. E Mungu, tunapofafanusha maneno yako, nuru ianze kuangaza ndani yetu kupita viwango vya kawaida. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ninakumbuka wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, walipomuuliza wakamwambia, Bwana, tufundishe kusali kama Yohana ambavyo aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Akawaambia, mnavyosali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu akawaambia, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Sasa kuna ufalme wa Mungu ambao wenyewe ni ufalme wa nguvu. Unaposikia ufalme wa mbinguni ni sawa sana kusema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni kitu kimoja. Sawa sawa? Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni kitu kimoja. Sasa ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu na unapatikana kwa nguvu, na wanaoupata ni watu wenye nguvu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu na unapatikana kwa nguvu, na wanaoweza kuupata au kuuteka ni watu wenye nguvu tu, sio watu wa namna nyingine yoyote. Baada ya kuwa umeokoka, lazima uamue kuwa mtu wa nguvu ili uteke ufalme wa mbinguni. Watu wanapokutazama waone tofauti.
Wauone ufalme wa Mungu unatembea na wewe. Kuna tofauti kati ya kuwa na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Kuna tofauti kati ya kuwa na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Na maana maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna tofauti kati ya kuwa na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kati ya kuishi ndani ya ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni na kuuteka ufalme wa mbinguni. Baada ya kuwa umeokoka, umefanyika kuwa mwanafamilia wa familia ya Mungu. Biblia inasema unafanyika kuwa mwenyeji wa mbinguni, mtu wa nyumbani mwake Mungu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba umeuteka ufalme wa mbinguni. Haimaanishi. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kuishi ndani ya ufalme wa Mungu na kuuteka ufalme wa Mungu. Kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya kuwa na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Kubwa sana. Kila aliyeokoka ana Mungu, lakini sio kila aliyeokoka ana nguvu za Mungu. Kila aliyeokoka ana Mungu, lakini sio kila aliyeokoka ana nguvu za Mungu. Baada ya kuwa umeokoka, lazima uzitafute nguvu za Mungu. Ukizipata nguvu za Mungu, zitakusaidia kuuteka ufalme wa mbinguni. Kuanzia hapo hautakuwa mtu wa kawaida. Sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, baada ya kuwa umeokoka, unatakiwa uzitake nguvu za Mungu mpaka uzipate. Zitakusaidia kuuteka ufalme wa mbinguni. Na baada ya hapo hautakuwa mtu wa kawaida tena. Tuna walokole wa kawaida na walokole wasio wa kawaida. Kuna walokole ambao wananyanyaswa na shetani kila siku, na kuna walokole ambao shetani hawezi kuwagusa hata vazi lao. Tofauti iko hapo kwamba kuna walokole ambao wanamiliki nguvu za Mungu na kuna ambao hawana. Sasa ni namna gani ya kuzipata hizi nguvu? Ni namna gani ya kuzipata hizi nguvu? Maana ili uteke ufalme wa mbinguni lazima uwe na nguvu za Mungu. Ili uteke ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu za Mungu. Sasa namna gani ya kuzipata hizi nguvu? Namna gani ya kuzipata hizi nguvu? Kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 Mstari wa 14, Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Katika wiki hizi mbili utagundua nimekuwa nikirudia sana haya maandiko ya Luka 4 na Mathayo 4. Habari ya Yesu kuongozwa kwenda nyikani kujaribiwa, mnakumbuka? Na nafanya hivi kuhakikisha kwamba tunaelewa kwa undani nini ambacho Yesu alikifanya na kitu gani alipata na matokeo yalikuwa ni nini, na wewe uige kitu gani pale. Kurudia maandiko yale yale mara nyingi kunawasaidia nyie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili ajaribiwe, Biblia inasema alifunga siku 40. Na niliwaambia kwamba hakuambiwa afunge, ila aliamua kufunga yeye mwenyewe. Alichojua ni kwamba anakwenda kujaribiwa, lakini kufunga ulikuwa ni uamuzi wake binafsi. Sasa pamoja na Yesu kumshinda Ibilisi kule nyikani, ambapo ushindi wake yalikuwa ni matokeo ya yeye kufunga, matokeo ya yeye kufunga. Kama asingefunga, yumkini leo tungekuwa tunazungumza habari nyingine kabisa, nyingine kabisa. Lakini kwa kufunga alikofunga kukampelekea kushinda. Na ifahamike kwamba Yesu alikuwa ni binadamu 100%. Alifanya kazi kama binadamu kabisa 100%. Ndio maana alihitaji ajae Roho Mtakatifu ndipo aanze kufanya huduma. Sawa sawa. Kwa hiyo ilimlazimu afunge ili ashinde. Afunge na kuomba. Sasa mstari wa 14 unatupa majibu mengine au matokeo mengine ya kufunga na kuomba kwake. Baada ya kuwa amemaliza zile siku 40. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Kitu ambacho hatukioni kikizungumzwa mara ya kwanza. Akarudi kwa nguvu za Roho. Nguvu za Roho ni nguvu za Mungu, sawa sawa, eh? Nguvu za Roho ni nguvu za nani? Ni nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye Roho. Akarudi kwa nguvu za Roho, kitu ambacho mwanzoni hatukioni kikizungumzwa. Lakini baada ya kumaliza yale maombi, Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho. Muona matokeo ya kufunga na kuomba namna yalivyo makubwa. Kwa hiyo sio kwamba tu alishinda majaribu, lakini wakati anamaliza zile siku 40, sasa anarudi mtaani sasa kuanza huduma rasmi. Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho. Kwa nguvu za Roho. Ina maana kama asingefunga na kuomba, hiki kitu tusingekiona hapa. Tusingekiona hapa. Kwa hiyo nguvu ambazo alizipata baada ya zile siku 40 zilisababishwa na kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Biblia inasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, kitu ambacho mara ya kwanza hakikuwepo. Hakikuwepo mara ya kwanza. Lakini baada ya kumaliza kufunga na kuomba, Biblia inasema hivi, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, zikaenea habari zake. Matokeo ya kufunga na kuomba. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Kitu ambacho mara ya kwanza hakikuwepo. Lakini mzizi au chanzo ni nini? Ni kufunga na kuomba. Kwa hiyo njia pekee ya kuzipata nguvu za Mungu ni kufunga na kuomba. Njia pekee. Njia pekee. Njia pekee. Ukiikwepa hii njia, nguvu za Mungu utazisikia kwa watu wengine. Utazisikia kwa watumishi wa Mungu wengine au kwa washirika wengine. Sisi kama kanisa tukikwepa kufunga na kuomba, matendo makuu ya Mungu yanayodhihirisha nguvu za Mungu tutayasikia kwenye makanisa mengine huko ambako wamejitoa kufunga na kuomba. Kwa hiyo njia pekee ya kuzipata nguvu za Mungu ni kufunga na kuomba. Ni kufunga na kuomba. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa unalijua neno la Mungu sana sana, lakini usipolichanganya na tabia ya kufunga na kuomba halitakupa matokeo. Niliwaambia Yesu mwenyewe alikuwa ndiyo neno, lakini ili maisha yake yawe na matokeo ilimlazimu awe mtu wa kufunga na kuomba. Ilikuwa ni lazima. Lazima. Ilikuwa ni lazima. Tunaona baada ya Yesu kuwa ameondoka duniani, wanafunzi wake waliingia kwenye kufunga na kuomba. Ndio kitu cha kwanza, wakafunga wakaomba. Siku ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwenye Matendo 2, Aliwakuta wakiwa gorofani wanafunga na kuomba. Takriban wanafunzi 120 wanafunga na kuomba. Ukitaka Roho Mtakatifu akupende vizuri, kuwa tu mtu wa kufunga na kuomba. Aisee, mbona mtapendana sana. Roho Mtakatifu anapenda mambo ya aina hiyo, kwa sababu unapofunga na kuomba, kwanza unaimarisha ushirika wako na Roho Mtakatifu, kwa sababu njia pekee ambayo inaimarisha ushirika na Roho Mtakatifu ni kuwa muombaji, hasa maombi ya kufunga. Ni kuwa muombaji, hasa maombi ya kufunga. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu. Ni ufalme wa nguvu. Kwa kuwa ni ufalme wa nguvu, unapatikana kwa nguvu. Na ikiwa una uhitaji, lazima uwe na nguvu. Na ili uzipate hizo nguvu, lazima uwe mtu wa kufunga na kuomba. Hakuna mkato. Kwanza ushuhuda mmoja, jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mchawi kipindi cha nyuma, sasa hivi ni mchungaji, yuko maeneo ya Kimara pale Dar es Salaam. Anasema wakati yeye hajaokoka, ushuhuda wake wa kuelekea kuokoka, anasema mke wake aliumwa sana. Sasa yeye alikuwa ni mchawi na ni kiongozi wa wachawi. Sasa anasema alijaribu kumtibu mke wake kichawi, lakini ilishindikana. Ikabidi atafute jopo la wachawi wenzie wakubwa, wataalamu. Anasema wakakutana, wakajaribu kumtibu, kufanya kila kitu, ikashindikana. Wakasema mwisho wa yote ikabidi wafunge siku 3 kavu. Wakasema ikabidi wafunge siku 3. Kwa hiyo hata watumishi wa shetani huwaga wanafunga kwa shetani. Huwaga wanafunga kwa shetani. Kwa hiyo wakafunga siku 3. Wakamaliza mfungo, lakini wapi, hakupona. Alikuja kuponea kwenye mkutano wa Injili. Ndio chanzo cha ile familia kuokoka. Na yule jamaa sasa hivi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini walikuwa wanafunga? Walikuwa wanafunga ili kupata nguvu zaidi, ili wapate nguvu zaidi au za ziada za kuweza kumtibu yule mwanamke, lakini ilishindikana. Kwa hiyo sio tu upande wa Mungu tuliopo, bali hata upande wa giza kule, kanuni yao pia ni hiyo hiyo, wanaitumia hiyo kanuni. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba tunazipata nguvu za Mungu. Historia ya manabii wa zamani wote walikuwa ni watu wa aina hiyo.
Musa alikuwa anakaa mlimani mpaka siku 40, hali hanywi, yuko na Mungu huko. Siku moja anarudi mpaka uso wake ukawa unang'aa. Israeli wakawa wanamuogopa. Wanamuogopa. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinne tuvizungumza kama sio vitatu. Cha kwanza, ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu ni ufalme wa nguvu, sio ufalme mwepesi mwepesi, sio wa kawaida kawaida. Namba mbili, ufalme huu unapatikana kwa nguvu. Namba tatu, ili upate lazima uwe na nguvu. Namba nne, nguvu zinapatikana kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Yesu alifunga na kuomba kwa sababu alikuwa anajua kanuni kwamba nazihitaji nguvu za Mungu. Ili nizipate lazima nifunge na kuomba. Kwa hiyo alijua hiyo kanuni kwamba siwezi kuikwepa. Siwezi kuikwepa. Ndio maana walipomwambia, mbona wanafunzi wako hawafungi, wanakula kula tu? Akawaambia hawezi kufanya hivyo sasa kwa kuwa wako na bwana harusi sasa. Ila kuna siku bwana harusi ataondolewa, watafunga tu. Na kweli alivyoondoka wakaanza kufunga. Na ghafla matokeo yakaanza kuonekana ya kufunga na kuomba kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu 2019 uwe mwaka wa tofauti na miaka mingine. Wekeza sana kwenye kufunga na kuomba. Usile sile ovyo. Wekeza kwenye kufunga na kuomba. Na kuhakikishia utamaliza huu mwaka ukiwa mtu ambaye sio wa kawaida. Sio wa kawaida kabisa. Sio wa kawaida kabisa. Mwaka una miezi mingapi? 12, si ndio? Sasa ikiwa mwaka una miezi 12, unaweza ukaamua kwamba mwaka una miezi 12 nitahakikisha mpaka mwaka huu unaisha niwe nimefunga miezi isiyopungua 5 au isiyopungua 6 au isiyopungua 7. Inatakiwa ifike wakati siku ulizofunga kwenye mwaka ziwe ni nyingi kuliko siku ambazo umekula. Ifike wakati iwe hivyo. Sio kwenye mwaka umekula siku nyingi alafu umefunga siku chache. Hapana. Ifike wakati kwenye mwaka umefunga miezi 8, umekula miezi 4 tu. Na inawezekana kabisa. Tena hizi funga nyepesi nyepesi za masaa 12 hizi unafungulia jioni, hizi una uwezo wa kuzipiga hata miezi 4 mfululizo.
Unaunganisha miezi 4 mfululizo. Hivi mnajua faida nyingine ya kufunga? Unapofunga, habari ya kuumwa umwa kwako inakuwa ni habari ambayo wala haikuhusu. Kwa sababu unapofunga vyakula vina vitu vingi sana, unafahamu. Kwa hiyo unapofunga kuna vitu ambavyo vinakuwa haviingii mwilini mwako. Vyakula vina kemikali, vina nini. Kwa hiyo unapofunga mwili wako unakuwa haupokei kemikali za namna kadhaa. Kwa hiyo magonjwa yale ambayo yanasababishwa na vyakula utayasikia tu kwa watu wengine. Na pia unapofunga mwili huwa unakosa nguvu, alafu roho inapata nguvu. Kwa hiyo mwili hautaweza tena kuitawala roho, na kwa jinsi hiyo dhambi itakupitia mbali kabisa. Unajua, ili mtu atamani kufanya dhambi au ili mtu aishi maisha ya dhambi, lazima mwili wake uwe na nguvu. Sasa mtu anapofunga na kuomba, roho yake inastawi, inanawili, alafu mwili wake unakuwa hauna nguvu kwa roho yake. Njia rahisi ya kuishinda dhambi ni kufunga tu na kuomba. Kwanza ukiwa umefunga na kuomba, kuna baadhi ya maneno hautayazungumza na kuna baadhi ya vikao huwezi kukaa. Kuna aina ya vitu utaanza kuviepuka. Sababu unajua mimi nimefunga, unajua mimi nimefunga. Kwa hiyo kuna aina ya mazungumzo hautayazungumza, kuna aina ya maneno hautayatamka kabisa. Kuna vitu ambavyo hautafanya kwa sababu tu umefunga. Kwa sababu huwezi kukubali umefunga alafu uongee maneno ya ovyo, maana utajua sasa nimepoteza muda wangu bure. Baada asubuhi ningekunywa chai, mchana ningekula ugali. Sasa nimefunga afu naongea maneno, ina maana gani? Nimefunga alafu nakaa kwenye mahali ambapo pananifanya nimkosee Mungu, ina maana gani? Kwa hiyo unapofunga inakusaidia, dhambi inapita mbali kabisa, mbali kabisa. Kwa nini ukose nguvu za Mungu kwa jinsi hiyo? Lazima uwe nazo, lazima uwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapomiliki nguvu za Mungu unaweza kuwasaidia watu wengine. Ili umsaidie mtu lazima uwe na nguvu ambazo yeye hana, uwe na uwezo ambao yeye hana, ndio utamsaidia mtu. Sasa utamsaidia mtu ambaye wewe na yeye mnalingana tu, huwezi kumsaidia. Maandiko yanasema kipofu akiongoza kipofu wote wataingia shimoni. Sasa ili uweze kumsaidia mtu lazima uwe na kitu ambacho yeye hana. Anakuja mtu anasema tumbo linamuuma, unamshauri akanunue Panadol, unamshauri aende akanunue dawa ya tumbo sijui nini, akanunue anywe. Wakati ikiwa Ni mtu wa kufunga na kuomba, ungeweka mkono, sababu tayari una uwezo kama tulivyojifunza, tayari umekuwa jasiri na unamiliki nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaweka tu mkono. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji msaada wa kiroho, hata wa kimwili. Sasa ili umsaidie lazima uwe na nguvu kuliko yeye. Popote tulipo, iwe kanisani, iwe majumbani mwetu, iwe kwenye kazi zetu, iwe mashuleni, kokote tulipo, atakuja mtu kutaka msaada, hutaweza kumsaidia kwa sababu hauna nguvu za kumsaidia. Huna nguvu za kumsaidia. Sasa ukiwa na nguvu za Mungu utamsaidia. Anaweza akaja mtu ana shida labda ya fedha, hata kama hauna fedha ya kumpa, lakini ukamwambia neno ambalo akiondoka hapo litamfanya akapate pesa mbele kwa mbele anakoenda, kwa sababu umelitamka kinabii, limetoka na nguvu za Mungu, alafu yeye akalichukua kama lilivyo, likiwa na nguvu za Mungu kutoka kwako, alafu akaenda kulitumia, akajikuta anapata pesa. Sio kila mtu anayekuja kwako anahitaji msaada wa fedha unatakiwa umpe pesa. Mwingine atakuja hauna hela ya kumpa, lakini una neno ambalo litamfanya apate pesa. Kuna mtu mmoja alikuwa na changamoto ya fedha. Sasa akawa amenitumia ujumbe. Sikuwa na fedha ya kumpa, lakini nikamwandikia ujumbe ambao utamfanya apate pesa. Aliposoma alifarijika sana. Kwa sababu gani? Unapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, nguvu za Mungu ambazo unaanza kuwa nazo haziishii tu ndani yako, bali kila neno ambalo utalitamka litatoka na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu akiniambia nina shida ya fedha, alafu nikaambiwa ni shilingi ngapi, akasema labda 200,000. Nikamwambia 200,000, okay. Alafu nikamwambia mimi sina 200,000 ya kukupa hapa, lakini muamini Mungu atakupa hiyo hela muda sio mrefu. Sasa baada ya kumwambia hivyo, kwa kuwa lile neno limetoka na nguvu ya Mungu kutokea ndani yangu, linaanza kuzunguka kwenye akili yake. Akitembea linajirudia. Anaanza kuitafakari. Na chochote ambacho mtu huwa anakitafakari sana ndicho ambacho kinamtokea. Mnafahamu wanavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Chochote ambacho mtu anakitafakari ndicho ambacho kinamtokea. Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, kwa kuwa lile neno limetoka ndani yangu likiwa na nguvu ya Mungu, alafu akalipokea, linaanza kuzunguka kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Akitembea linajirudia, linajirudia. Alafu ghafla Mungu anamfanyia muujiza wa pesa.
Alafu anamkumbusha, anasema unakumbuka mtumishi wangu alikwambia uniamini mimi nitakupa pesa. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, zile nguvu haziishi ndani yako, bali maneno unayoyatamka yanatoka na zile nguvu. Yanatoka na zile nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnafahamu kwamba ulimwengu wa roho unaongozwa kwa maneno. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maneno. Sasa ili uweze kuendesha ulimwengu wa roho kwa maneno, lazima uwe na nguvu za Mungu ndani yako. Unachokisema kinakwenda kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kitu moja cha ajabu sana. Maneno tu yanaongoza ulimwengu wa roho, maneno tu. Ukiona gari imepata ajali, kuna mahali wakuu wa giza walikaa wakasema ajali itokee siku fulani, alafu inatokea. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwa bahati mbaya, hakipo. Chochote ambacho kinatokea kuna wakati kilizungumzwa. Sasa unapomiliki nguvu za Mungu, maana yake unamiliki ufalme wa Mungu. Sasa kila neno ambalo unalitamka kwa kinywa chako linatoka likiwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, alafu linaleta matokeo, linaleta matokeo. Mnakumbuka maisha ya Yesu? Alikuwa akikutana na mtu ni kipofu, anamwambia tu ona, pokea kuona. Nakumbuka wakati anakutana na yule mtoto wa mjane, akasimamisha ule msiba, akasema wekeni chini hiyo jeneza. Alafu akasema mtoto amka. Mtoto amka. Nini kilichomwamsha mtoto? Ni maneno ya Yesu ambayo yamejaa nguvu za Mungu ndani yake, ambazo asili yake ni kufunga na kuomba. Ndio maana kwenye Mathayo 17:21 akawaambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba, kwa kusali na kufunga. Alikuwa anawaambia kitu ambacho yeye mwenyewe ndicho ambacho anakiishi. Wale watu walikemea pepo, pepo hajatoka, alafu yeye anakuja anatumia sekunde moja kutoa pepo au nusu sekunde kutoa yule pepo. Wanamshangaa, anawaambia namna hii haiwezekaniki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Hakuambia tu kwa kuwa mimi ni Mungu. Unajua kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu ndio maana pepo ametoka. Aliwaambia kwa kusali na kufunga. Ina maana ni kitu ambacho mtu yeyote duniani anaweza akakifanyia kazi na kikampa matokeo. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni upo, ufalme wa Mungu upo na unapatikana vizuri kabisa, lakini lazima uwe na nguvu za kuupata. Na nguvu hizo tunazipata kwenye kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Unafahamu ufalme wa mbinguni sio ufalme wa kimaskini, eh? Mbinguni barabara tu ni dhahabu, sio lami, dhahabu. Biblia inasema na mji ule malango yake ni lulu, lulu tupu. Sasa ufalme wa mbinguni ni ufalme wa kitajiri. Sasa Ili uweze kuuteka ufalme huu wa kitajiri na watu waseme huyu mtu ameuteka ufalme wa mbinguni, wanatakiwa wauone utajiri kwenye maisha yako. Kumbe hata utajiri tunaopata kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Kwa sababu ukiweza kufunga na kuomba utazipata nguvu za Mungu ambazo zitakusaidia kuuteka ufalme wa mbinguni, ambao ufalme wa mbinguni sio ufalme wa kimaskini, ni ufalme wa kitajiri. Kwa hiyo utajiri utaanza kudhihirika kwenye maisha yako hapa duniani. Hapa duniani. Mwaka mzima unakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, alafu unakiri kwa kinywa, mimi sio maskini, mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Haiwezi kutokea hicho kitu. Haiwezi kutokea. Utabaki kuwa maskini tu. Utabaki kuwa chini. Kumbe hata mafanikio na utajiri tunavipata kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja anautamani ufalme wa mbinguni. Anatamani kuuteka ufalme wa mbinguni. Anatamani. Na kila mmoja anatamani kuwa na nguvu. Hata mimi natamani kuwa na nguvu siku zote za maisha yangu. Lakini najua siwezi kukwepa kufunga na kuomba. Yesu mpaka anakamatwa usiku alikutwa kwenye maombi. Wakati anakamatwa na ili aende akasulubiwe, anakamatwa usiku pale bustanini, alikutwa kwenye maombi. Hakukutwa amelala. Alikutwa kwenye maombi. Inatakiwa shetani kila anapokujia anakuta umekaa kwenye mfumo wa kuomba. Hata kama huko unakula chakula, lakini roho yako iko inaomba. Hata kama umelala, nafsi yako haijalala. Mchungaji mmoja huwa akienda kulala anaomba, anasema, Baba, umelinda siku nzima, sasa nakwenda kulala kwa jina la Yesu, lakini nafsi yangu hakuna kulala. Nafsi yangu hakuna kulala. Nafsi yangu hakuna kulala. Kwa shetani akija muda wowote kwako anakukuta upo kwenye mfumo wa kuomba. Niliwaambia sio lazima uwe unaomba, unaonekana unaomba ndio tuseme unaomba. Unaweza ukawa umekaa lakini kumbe unaomba. Unafanya biashara kumbe unafanya nini? Kumbe unaomba. Kwa hiyo ukiweza kujizoeza kuwa mtu wa kufunga na kuomba, roho yako itakuwa hivyo siku zote, nafsi yako itakuwa hivyo siku zote. Kwa hiyo shetani akija muda wowote kwako atakuta unaomba. Yaani kila akija anajua unaomba tu. Kila akija anajua unafanya nini? Unaomba tu. Nasema yule jamaa huwaga anaomba kila siku. Kila siku anaomba. Hakuna muda ambao utaenda utamkuta eti aombi. Ukienda asubuhi anaomba, mchana anaomba, usiku anaomba, wa manane anaomba, alfajiri anaomba, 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 anaomba. Kila siku unaomba. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao umejitengenezea. Na inawezekana kabisa. Kama Yesu alikuja kukamatwa akakutwa kwenye mfumo wa maombi. Hivi unajua ambacho kiliwatokea jamaa ambao walikuja kumkamata Yesu? Wakati wanafika pale kumkamata Yesu, wamkuta Yesu ana nguvu za Mungu za kutosha. Walipokuja kumkamata, wakati wanamshika, Biblia inasema walianguka chini.
Walikuja kumshika wakaanguka chini. Akawaambia mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akamwambia ndio mimi, nikamateni. Wakamshika tena wakaanguka chini. Na jamaa walikuwa wana mioyo migumu kweli. Mtu mnamshika afu mnaanguka yenyewe hata msukumi. Mnashindwa kushtuka. Anawaambia mnamtafuta nani? Wanasema Yesu. Ndio mimi, nikamateni. Wanakuja wanamshika, wanaanguka chini pu. Utafikiwa na pepo wachafu pu chini. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawaangusha wale watu? Ni nguvu ambazo Yesu alikuwa anazimiliki. Kwa hiyo ni maombi yangu mwaka huu uwe na muda mzuri wa kuomba, wa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Jitahidi hata katika wiki, hata kama kanisa hatuna ratiba ya kufunga na kuomba, katika wiki uwe na siku yako au zako umezitenga kwa ajili ya kumuomba Mungu. Unafunga, unaomba masaa 12, unafunga, unaomba. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kweli unazitamani nguvu za Mungu. Mtu akikuuliza, bwana, siri ya mafanikio yako ni nini? Anaambia ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba tena.